Yaani bwana mimi ningekuwa kiume kuliko huyu mwanao.
Mama Mage.
Aendekeza
Mama Mage. Mama Mage, njoo basi dadangu. Mama Mage, twende basi ndani, unajua kumetokea kitu gani sasa?
ya nini?
Njoo changamka sasa. Twende basi wewe na wewe.
Bibi, bibi. Shida hata ipo kwa mjomba, ipo kwa huyo mkweo.
Mwali kibibi hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako silewi sidhani, oh, sidhani.
Kibibi.
Nimekutana na malaika shetani.
Kibibi.
Oh jamani, mwali kibibi, mbona someki?
Dada. Mbona sielewi dadangu? Mama Mage, wakati nakuja kukuita, Kibibi nimemwacha alikuwa amekaa hapa kitandani. Sasa atakuwa ameenda wapi kibibi wangu dada? Kibibi wangu dada atakuwa kaenda wapi kibibi?
Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe mwenyewe ulivyomwacha hujamkuta, nikusaidia nini?
Dada, wewe hujui tu. Alafu isitoshe kibibi ameumia hapa. Kibibi ana kidonda kwenye bega lake la kulia dada. Wewe hujui. Mamake dada. Unacheka? Dada, unacheka? Wewe cheka. Ila usiomba kukuta. Na hujui jinsi gani ninavyoumia kumkosa kibibi.
Kaka, ameumia hapa. Yaani yale nilokuambia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa yamemkuta na bado hapo.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia ugonjwa wa kibibi unaojua, si ndio?
Na ujuaje mimi dokta? Tafuta nani huko? Sipo madirishani huko, si wapi, tafuta nani?
Jamani, kibibi wangu, utakuwa umeenda wapi maskini ya Mungu? Kibibi, au ndio utakuwa umeondoka kweli? Kibibi atakuwa katoka nje. Kibibi.
Hivi wewe unakijua unachokifanya au unajiamulia tu wewe? Wewe si mtu mzima wewe? Kwa nini unataka kumuua dada yako?
Shangazi, mimi ni mwe ndugu yangu.
Wewe ndio. Kwani naongea na nani hapa?
Sasa mimi ni muone mamake amenikosea nini?
Mmeona haitoshi. Na mkeo ananishikia panga, mimi anataka kuniua.
Ah, shangazi, hata mke wangu ataka kukua wewe. Ah, jamani. Ah.
Kwa hiyo mimi nadanganya, si ndio? Mimi nakudanganya wewe?
Bibi, yule sio mjomba. Mjomba nilikuwa naye mimi, mnamuonea tu bure.
Nimefurahi kukuona. Na vipi kuhusu mwanao Mage na familia kwa ujumla wanaendeleaje?
Ah, mtumishi, hicho ndio kilichonileta. Familia yangu ipo salama na Mage ni mzima wa afya. Lakini mtumishi, ndani ya familia yangu kuna changamoto kubwa sana. Wazazi wangu wanamhitaji Mage, mume wangu pia anamhitaji Mage. Lakini mtumishi, mtoto wangu Mage ananipa mashaka makubwa sana. Muda mwingine Mage anakuwa kama anaona kitu ambacho mimi sikioni, mtu ambaye kama ana maono hivi. Sasa mimi ananipa wakati mgumu sana mtumishi.
Vizuri sana. Kuhusu maono, wacha tuende kidogo kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba Sauli alikuwa na maono na hayo maono Mungu aliyapanda ndani yake. Sauli alikuwa na maono ya kwenda kuwa mfalme. Yawezekana na mwanao Mage amebarikiwa maono kama Sauli. Yaani ni jambo zuri sana. Yaani wala usiwe na wasiwasi.
Sawa mtumishi.
Wacha tuombe. Jehova Mungu uketie mahali palipoinuka, mtakatifu wa watakatifu, tazama Bwana, ni wakati mzuri ambao tunaliita jina lako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina lako amen.
Amen.
Mama Mage, nadhani unakumbuka kuna mahali tulishawahi kukutana. Kuna jambo moja nilishawahi kukugusia.
Je, unalikumbuka vizuri?
Mama umejiponza mwenyewe, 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 umejiponza mwenyewe. Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani, mwenzako silewi sidhani, nimekutana na malaika shetani.
Oh,
Haleluya. Habari dada?
Salama mtumishi.
Mzima.
habari yako dada?
Salama.
Kabla ya yote ningependa kufahamu jina lako, halafu na mimi ndipo nikajitambulisha.
Na asante. Naitwa G.
Wow, jina zuri sana. Mi kwa majina naitwa Mchungaji Musa. Pia tupo katika huduma, nipo na mtumishi mwenzangu hapa, tumeongozana naye kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu.
Mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu,
Pia upo tayari dada kutupa muda wako kidogo? Tuna neno juu yako.
Sawa mtumishi.
mume na
Bwana Toma, naomba ufungue neno kwa ajili ya dada hapa.
Asante mtumishi.
Amina.
Naenda kusoma neno la Mungu. Mimi na dada.
Amina.
Ile Yohana 3:16 nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Asante. Karibu mtumishi.
Dada, tunaona ni jinsi gani Mungu aliweza kuupenda ulimwengu na akamtoa mwanaye Yesu mpendwa wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa muda wako huu ambao umetupatia sisi, ni muda ambao ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako kusimama kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Ila kwako wewe ni Mungu amefanya neema. Alafu pia tukiangalia na hali yako wewe jinsi ulivyo na kizazi chako, nadhani wewe ni mbarikiwa. Na isitoshe, nisiwe na maneno mengi sana, atamalizia hapa mshirika mwenzangu, pia tutaongozana kwa pamoja.
Asante mtumishi.
Amina.
Dada, samahani, tunaenda kuomba kufanya maombi juu yako, lakini samahani kwa kucheleweshea muda, umechoka. Sawa dadangu, lakini usijali, lakini kutokana na hali yako, lakini Mungu ana sababu na wewe mpaka leo kutukutanisha leo hivi, ana mpango na wewe, hata kizazi chako uliobeba Mungu anahitaji huo uzao wako.
Amina.
Tutaenda kuomba kwa ajili yako. Haya maombi rasmi kwa ajili yako.
Amen.
Asante, tutaenda kuomba, tufungie macho.
Amen.
Baba, asante, unaweza Bwana kwa mtumishi wako huyu, mama huyu aliyotoa muda wake kusimama hata sisi kusikiza neno lako. Mungu ukaonekane Bwana, Mungu ukashuke ndani yake, Jehova ukaonekane hata uzao wake. Mungu kumbuka hata Rebeka na Mariamu walipokutana Bwana, yule mtoto kwa ndani ya tumbo la Rebeka aliruka kwa furaha, walikujua Masihi umo unazaliwa kwa wakati ule. Tazama na Bwana mtumishi wako huyu amebeba mtoto huyo Bwana, ukaonekane mfalme, ukaonekane Baba, hata juu uzao wake Mungu ukampiganie, Mungu ukamtetee katika jina la Yesu. Ukafunge roho za mauti, ukafunge kila roho za kila namna katika jina la Yesu. Baba, ukambariki hata mumewe, ukabariki kazi ya mikono zao, ukabariki Baba hata nyumba yao. Mungu tazama hata yule mtoto aliyebebwa ndani ya tumbo lake. Mungu unajua una mpango naye hata kukutana naye leo. Mungu ulikuwa unamhitaji mtoto huyu na mama yake. Baba, yale maono uliyoweka ndani ya mtoto yule, Mungu ukatimize, Mungu ukainue, Mungu ukayabariki katika jina la Yesu. Hata uzao wake Bwana, huyo mtoto atakapokuja Bwana duniani, Mungu ukaonekane ndani yake juu ya utumishi wake wote, Mungu juu ya maisha yake yote akakutumikie wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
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 Amina. Dada, pia kwa sababu tayari sisi tumeshakuwa ni ndugu, pia tungependa tupate mawasiliano yako kiundani zaidi.
Mtumishi wa Mungu, naomba uchukue mawasiliano kwa dada pale ili tuwe tunawasiliana. Dada, tunashukuru sana, pia tumeomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kubariki kizazi chako. Kama itakupendeza, tungependa uongozane pamoja nasi. Hii njia sio salama kwako, ningeona tungeongozana hii njia ili twende tunapeana mawili matatu zaidi, kwa sababu tumefahamiana
Asanteni watumishi, nashukuru sana.
Oh jamani, Mwaliki bibi, mbona saa usomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe. Mwaliki bibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwaliki bibi, Mwali, yeah.
vizuri sana, na kama unalikumbuka, yani ni vizuri sana. Nimefurahi sana kwa sababu una kumbukumbu na Mungu amebariki sana kizazi chako, na ndio maana hata maisha yako una ulinzi mkubwa sana kupitia mwanao Mage, na umebarikiwa sana. Tunatazama hata Maria alibarikiwa naye mpaka akaamua kumzaa Yesu, na wewe una ulinzi mkubwa sana.
Amina sana mchungaji.
Basi kwa maneno hayo mazuri, naomba tusome Biblia, pia tutaenda kuomba. Tunatazama hata Biblia inasema kwamba Waefeso 6:11 nayo inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Tunapoenda kuomba ni ulinzi tosha kutoka kwa Mungu. Amina.
Amina mtumishi.
Wacha tuombe. Baba Mungu uliye mwaminifu, mfalme wa amani, uketie mahali palipoinuka. Tazama Mungu, ni wakati huu mzuri ambao niko hapa na mama Mage, mfalme wa amani. Ninaomba Mungu mlinde.
Shangazi, alichokiongea Mage ni cha ukweli. Hata mimi mwenyewe kaka kanitokea.
Unaona sasa shangazi. Yaani bora mlivyojua ukweli leo.
Mbona mnanichanganya?
Shangazi, mimi nahisi huyu wifi ndo anatuletea haya mambo. Sasa tutamuonyesha
Sasa huyo mkwe wetu huyu sio mtu mzuri,
kabisa.
na tusipoangalia tutakwisha. Maspana mwanangu, huyu mwanamke ambaye uko naye hatumtaki humu ndani, kwa maana yeye ndo chanzo cha kila kitu humu ndani. Matatizo yote yanayotokea humu ndani yeye ndo chanzo. Kwa hiyo hatumuhitaji, utake usitake, huyu mwanamke hatumtaki humu ndani. Unanisikia?
Alafu Maspana mwanangu, unajua mwanamke wako tangu amekuja hapa matatizo yamekuwa mengi sana. Hivyo unalitambua hilo? Maana mkeo baada ya kuja tu mambo mbona yakaanza kubadilika, mambo akawa ni mengi, mauzauza kila aina. Hata maradhi ya mama yako huyu mke wako huyu amechangia. Alafu kitu ambacho ulikuwa ukijui sasa, huyu mwanamke hata jinsi alivyoingia ingia hapa ndani, kiukweli mimi sijaelewa. Kwanza mwanamke hana heshima. Mwanamke anavaa viguo sijui vichupi sijui vitu gani, ila sisi tumevumilia. Alafu sisi tukasema labda kwa sababu tuna shida na mtoto mama yako tena eka zake, tukasema tuvumilie. Haya, ameshindwa kuleta mtoto, anatuletea mauzauza. Kila tatizo, kila design ya shida anatuletea. Maana yake ni nini? Nataka tukwambie kitu kimoja Maspana mwanangu. Sisi tumemchoka. Yaani mkeo sisi tumemchoka. Yaani humu ndani sisi hatumtaki. Shangazi yako anatoka nyumbani kwake huko kila siku vikao, kila siku vikao. Tumechoka. Naomba huyu mwanamke wako ulipomchukua ndipo atakiwa arudi. Dadako huyu matatizo ya mwanawe Mage yote hayo yeye ndo amechangia. Sisi tunakaa tunakaa tunafikiria tunafikiria nini shida? Nini shida? Kwa kifupi tu nikwambie, mimi kama baba simtaki mke wako. Maana amezoea tu mawifi, mawifi. Sasa baba mimi simtaki.
Alafu Masipana kakaangu, wewe sio mdabuzi wa mambo. Unajua kwa nini haya mambo yote yanatokea humu ndani? Hujiulizi tu kwamba chanzo ni mke wako au nafurahi ile hali ya mama eh? Kumbuka mama yetu ndio alotulea sisi, si unajua hilo? Sasa mimi kama dada yako, mimi simhitaji yule mwanamke humu ndani, na isitoshe kama hatoki humu ndani, tuvuane udugu kuanzia leo.
Mama Mage, tusifikie huko ndugu yangu. Baba, shangazi, hichi ambacho mlichokizungumza kwenye hili, mimi sipingi hata kitu hichi kimoja, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiangalia naona kabisa kwa namna moja ama nyingine, mke wangu Kibibi anahusika kwa namna moja ama nyingine, shangazi. Kwa sababu gani baba? Nakwambia hivi, ile siku mimi niko zangu ndani, mama wakati anapata tatizo, nilisikia tu mama apiga kelele tu, natoka nje, ajabu nimemkuta mama amedondoka pale. Shangazi, naomba unisikilize tena, tusikilizane kwa makini sana. Mama Mage, kwenye hichi kitu ambacho mmechozungumza hapa kuniambia mimi kuhusu mke wangu Kibibi aondoke, maisha sahau. Kibibi kwenye hii nyumba hawezi kuondoka hata siku moja.
Nimekutana na malaika shetani, oh jamani, Mwaliki bibi, mbona sausomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe, Mwaliki.